Halo, nataka niwaongeleshe kuhusu watu watatu ambapo kwamba mnafaa kuwajua na nguvu zao na vile wanaoperate. Na huyu ni Satan, Beelzebub and Jesus. Je, unajua kwamba Satan siyo kiongozi tena wa hell wakati huu ambapo kwamba nazungumza na wewe? Shetani sio kiongozi tena wa hell. Shetani aliwacha kukuwa kiongozi wa hell miaka mingi zilizopita. Je, unajua kwamba shetani wakati alikuwa mbinguni, alipokuwa malaika, alikuwa na nguvu nyingi sana, na hiyo ilipelekea Mungu kumuumbia malaika mwenye alikuwa anamsaidia, na yule malaika alikuwa anaitwa Beelzebub. Beelzebub aliumbwa awe mshauri na tena bodyguard wa shetani, mwenye alikuwa anamkinga shetani akitembea naye, lakini alikuwa na akili nyingi sana kuliko shetani na alikuwa na nguvu nyingi sana kuliko shetani. Na huyo Beelzebub ndio alimshawishi shetani waanze vita, wazushe vita mbinguni ya kupigana na Mungu na watu wa Mungu ili wampendue Mungu. Shetani alimserve Mungu miaka mingi sana bila kukuwa na mawazo kama hayo, lakini sasa baada ya Beelzebub kukuja ndio akaanza kumshawishi, ndio wakafanya mambo kama hayo. Na waliporushwa duniani, Beelzebub alipofika duniani alisubmit chini ya shetani na akakubali kufanya kazi chini ya shetani kama mdozi wake. Amua kufanya kazi chini ya shetani licha kuwa yuko na nguvu kuliko shetani. Beelzebub yuko more intelligent than the devil, yuko na akili nyingi na mawazo mengi na anaona mbali, anaona mbele mbali kuliko shetani. Aliumbwa awe anamlinda shetani, unaona, na kumshauri, yani kitu kama ka bodyguard ama ka advisor. So aliumbwa na akili nyingi sana kuliko shetani. Walipokuja duniani na akili zake zote nyingi na nguvu zake zote nyingi, aliamua kufanya kazi chini ya shetani. Beelzebub alifanya kazi faithfully chini ya shetani wakiwa wako hell, mpaka wakati shetani aliamua kwamba anaenda kumsulubisha Yesu. Hapo ndio Beelzebub alidiffer na shetani. Beelzebub akamwambia shetani, huyu mtu anaitwa Yesu, kama utamsulubisha, kama atakufa, inamaanisha lazima atakuja huku, atakuja kuzimu. Na kama atakuja kuzimu, inamaanisha hatutawahi kuwa na nguvu zenye tuko nazo tena. Atakuja kutuparalyze, atakuja kutulemeza. Shetani akawa kichwa ngumu. Wakati shetani aliinsist kwa kumsulubisha Yesu, Beelzebub alijitenga. Na ujue Beelzebub yeye makao yake anaishi Venus, unaona, lakini yeye ndiye anatawala hell. Wakati shetani aliinsist kabisa, Beelzebub akaona huyu shetani amesisitiza sana kwamba anataka amuue Yesu. Beelzebub alijiondoa. Shetani akafanya mipango yake yote, wakamsulubisha Yesu. Yesu alipokufa, Yesu aliingia pale kuzimu. Inasemekana Yesu alipoingia pale alinena neno moja. Zile nafsi zote za watu wenye walikuwa wamefungwa, wamewekwa kwa prison na shetani, zilifunguliwa minyororo zote, na inasemekana hiyo sauti ya Yesu mmoja ilifanya hell ikakuwa formless. Mpaka saa hizi hell haijawahi kuwa beautiful vile ilikuwa. Inasemekana hell ilikuwa na shape mzuri sana, ilikuwa mahali beautiful, hata kama kuna mateso, lakini ilikuwa ni mateso, lakini iko beautiful, kama zile maprison za US, zile maprison za ng'ambo, zile zenye uko prison lakini unakaa ni kama uko kwako. Sasa hell ilikuwanga ni mahali penye yani mumefungwa lakini mko na kauru fulani. Lakini inasemekana Yesu alienda akaharibu hiyo hell ikakuwa formless. Saizi inakaa kama shamba yenye imelimwa na tingatinga, hivyo ndio vile floor yake inakaa. Hell haina form tena kwa sababu ya hiyo. So after Yesu alishaenda pale, wajua kwamba Yesu alienda akafunua, akawafungua wale watu na akachukua kina Adam walikuwa wako pale wamefungwa, akachukua wale watu wote wenye walikuwa wako pale akatoka nao. Baada ya hapo, kuna vitabu vinasema kama the Book of Nicodemus inasema kwamba Yesu alimnyang'anya shetani authority ya hell akapatia Beelzebub. So Beelzebub akawa ndio yuko na authority za hell.
Lakini kuna vitabu tena zinasema, ukisoma The Encyclopedia of Demons and other books, zinasema kwamba shetani mwenyewe aliamua akashujudu Beelzebub na akampatia authority. Shetani mwenyewe ndiye alipatia Beelzebub authority. Lakini ukweli ni kwamba saizi Beelzebub ndio yuko na authority ya hell, si shetani. Sasa shetani anaripoti kwa Beelzebub. So kama unafikiria shetani ndio mkubwa, kuna mkubwa kuliko shetani, anaitwa Beelzebub. So zote, kwa sababu hata ukisoma the book of Nicodemus bado inasema kwamba Beelzebub alipewa authority na Yesu kutoka kwa shetani. Na ukisoma vitabu vingine vinasema kwamba shetani mwenyewe alimpatia Beelzebub authority. So zote zinakubaliana kwamba saizi shetani ndio yuko na authority ya kutawala hell, na sio shetani, ni Beelzebub ndio yuko na hiyo authority. Huyu Beelzebub, unakumbuka kwamba Beelzebub alimtesa Solomon. Solomon alikuwa na summon mademon zote zinakuja zinafanya kama anavyotaka. Wakati Solomon alikuwa na kazi ya construction, alikuwa anafanyiwa na mademon. So kuna ma construction zenye Solomon alikuwa anafanya, akasummon Beelzebub. Beelzebub alipokuja, Beelzebub akakataa kufanya kazi yenye Solomon alikuwa anataka afanye. Solomon akamwambia Beelzebub anataka awe anabeba bricks, anabeba zile mablock, mawe ya kujenga, akiyapasua, akiyapeanwa zikitumika kwa kujenga. Unajua kwamba mapepo yote yenye yalikuwa pale yali protest, yani yalipinga vikali, wakilia kwamba Beelzebub ni mkubwa sana kupewa kazi kama hiyo. Kazi kama hiyo ni ya kupeanwa kwa hao mademon wengine. Hao mademon wakawa wanasema ni ya kupeanwa kwa mademon kama sisi, lakini kupatia Beelzebub kazi ya kufanya construction, Beelzebub ni kama president. Beelzebub ni mkubwa, ni king. Huyo si mtu mwenye unaweza sema eti unaweza muita eti akuje afanye kazi ya construction, kazi ya kujenga. Hapana, kazi ya mjengo kwa Beelzebub no. Mademon zili testify. Sasa hiyo utaipata kwa the book of Demonology. Sasa Beelzebub alikuwa anasumbua Solomon, hata King Solomon akimuita alikuwa anakataa mpaka inafika wakati, yani ilikuwa inabidi Solomon akitaka kumsummon lazima Solomon akuwe na ile ring yake. Unaona hiyo magic ring, hiyo ring ndio ilikuwa ring ya power yenye hiyo ni kwa hiyo ring peke yake ndio Beelzebub alikuwa anafanya nini? Alikuwa anaweza bow na asikize vile Solomon anasema. So hayo maneno mengi yanatoka wapi? Unajua, mimi nakwambia hivi, kuna maneno fulani ukitaka kuyajua lazima usome Biblia ndani na nje ya Biblia. Hata wakati Yesu alikuwa anasulubishwa, wakati kulikuwa na kesi ya Yesu, wakati Yesu alipelekwa sasa kotini, wanamjudge pale kwa ile hall. Je, unajua kwamba ilifika wakati mpaka wale watu wenye aliponya walikuja kutestify? Hiyo haiko kwa Biblia. Hata Lazarus alikuja kutestify. Hata yule mama mwenye alikuwa anatoka damu alikuja kutestify. Wale wajamaa wakasema haturuhusu mwanamke kutestify, yeye akawekwa kando, lakini alikuwa amekuja kutestify. Hata watu kama nani, wale watu ambao walikuwa na ukoma, yule mtu mwenye alikuwa anataka kuwekwa kwa maji pale birikani, wale watu wote walikuja kutestify. Unajua hizo haziko. Na wakati mtu anakuambia ustudy Bible inside and outside the Bible, unasikia pasta wako anakuambia hivyo vitabu vingine vyenye viko kwenye Biblia sio nzuri kusoma. Na pasta wako wakati anahubiri anakuambia Yesu nani, Peter alisulubishwa kichwa kikiwa kimeangalia chini. Kama Peter alisulubishwa kichwa kimeangalia chini, hiyo iko kwenye kitabu gani kwa Biblia? Na wale mitume wengine wenye walisulubishwa, wengine walichomwa kwa mafuta. Pasta wako anakuhubiria akikwambia walichomwa kwa mafuta, walisulubishwa. Kwenye Biblia utakutana na story ya Stephen peke yake mwenye alipigwa mawe, lakini the rest walikufa vipi? Hakuna kwenye Biblia. Ndio nakwambia lazima usome Biblia outside and inside the Bible. Na mimi saa hizi sasa nimeamua nitakuwa nakujia na vitu zenye haziko kwenye Biblia lakini zina make sense. Kwa mfano, Biblia imebeba stori za Yesu hadi alipokuwa miaka 12. Miaka 12, miaka 13. Alafu huyo Yesu akapotea. Tena Yesu anakuja kuonekana akiwa na miaka 30 na Kama 32, 33 huko ndio Yesu anakuja kutokelezea. Yesu alipokuwa na miaka 13 mpaka miaka 20 mpaka afike miaka 30 alikuwa wapi na alikuwa anafanya nini? Je, Yesu alifanya nini Japan? Yesu alitembea Japan? Hata Yesu alisoma Japan. Yesu ametembea sehemu kama India. Unaona? Ukisoma the books of faith za India utakutana na Yesu ikiwa anapatikana pale ndani. Yesu alitembea India, alitembea Japan. Hizo zote haziko kwenye Biblia. Lakini wacha nikwambie, kuna mambo mengi sana unafaa kujua. Na kuna mambo zenye kama hautajua itakuwa vigumu sana kutoboa. Kama kuna mademon zenye unafaa kuwajua kwa majina. Kwa mfano, kuna demon moja hapa anaitwa Abezebithou. Abzebithou. Huyu inasemekana kwamba anasababisha wanadamu kuabudu mademons. Alafu anasababisha wanadamu kukuwa na hamu ya ngono. Alafu anasababisha wahubiri kukuwa na hamu ya ngono. Na hiyo ni wahubiri wanakuwa na hamu ya ngono nje ya ndoa zao. Unaona sasa? Hiyo ni kuna pepo fulani. Ikiwa unajua kwamba una deal na pepo gani, unaona kama utakuwa umevamiwa na pepo na uitaje kwa jina. Unaona? Ukiitaja kwa jina hiyo pepo huwa inatoka, hata hautapiga kelele. Hata si lazima upige magoti uombe. Mahali umekaa na uone tu kuna kitu fulani kinatokea na ujue hiyo ni kutokana na pepo fulani na uitaje, hiyo pepo itaenda. Kama huyu mwenye anaitwa Carnesiel. Carnesiel huyu ni demon mkubwa sana, si ya wadogo wadogo. Huyu demon ni the 31st, ni among the 31 of the Solomon spirits. Kwenye the Lesser Key of Solomon kuna 31 spirits. Huyu anaitwa Carnesiel. Carnesiel ana rule, ana command dukes 1000. Dukes ni kama governors, ni kama governors za demons. Sasa yeye ni kama president kwa world yake, alafu yuko na magavana 1000, alafu tena wakubwa, alafu tena yuko na magavana 100 wadogo, inaitwa lesser dukes. You see? Alafu yeye ana command 50 trillion spirits. Sijui kama mtu ameelewa hiyo. Huyu ana command 50 trillion spirits. Unajua 50 trillion? Duniani kote saizi tuko bilioni 8 na kitu. Nadhani saizi tunaelekea kufika bilioni 9. Bilioni 9. Na hapa mimi naongea kuhusu trilioni 50. Huyu demon ana command mademon trilioni 50. Inamaanisha kama anataka kudeal na Kenya peke yake, kila mtu anaweza tumiwa spirits zaidi ya 100. Mtu mmoja, kila Mkenya anaweza tumiwa spirits zaidi ya 100 zikutese. Unaona? Kuna vitu unafaa kujua. Next, I'm working on a certain video, though ni kama niko busy kiasi. Kuna video natengeneza yenye nitakuwa na deal na mambo kama hayo. Nataka niwaambie kila demon na kazi yake, ili ujue wakati unaomba uwe ukiguza, ikiwa kuna problem gani unajua ni demon gani ana cause hiyo. Na mademon hawa criss cross. Demon wa usherati hawezi kuja kusababishia tamaa ya uwizi. So wakati uko na tamaa ya uwizi kuna mwenye ana deal na wewe. Wakati uko na tamaa ya usherati kuna mwenye ana deal na wewe. So unafaa kuwajua ili ukiwataja, huwa ukiwataja hawananga nguvu tena, anajua ushamjua. So nitawachanua. Mungu awabariki.